Tunamwona Kelvin Riley akijitayarisha kwa ajili ya safari na kisha tunamwona mkewe Julie pamoja na mtoto wao aitwaye Andy. Na walipokuwa akiondoka, jirani yao mzee Lucas alifika na kuwatakia kheri ya safari. Ndegeni Andy alikuwa akimuuliza maswali chungu mzima babake kuhusu sehemu ambayo anaenda kutembea. Hatimaye familia hii inawasili Caribbean na kuanza kuifurahia likizo yao. Kelvin anaenda kukodi boti na kuipeleka familia yake hadi kwenye kisiwa fulani hivi. Baada ya kufurahi vya kutosha, anaazimia kuondoka na kuiweka familia yake kwenye boti, lakini safari hii inaingia dosari, kwani chombo chao cha usafiri licha ya kukiwasha mara nyingi, lakini kinashindwa kabisa kuwaka. Basi daktari huyu anafikwa na mashaka kuona usiku unaingia ilhali wakiwa kisiwani hapa, na panapokucha tu Kelvin anajaribu kuchunguza chanzo cha tatizo ni nini hata chombo kikagoma kuwaka. Anagundua kuwa betri la boti lao imekufa. Licha ya hilo hawakubeba chakula cha akiba. Aidha, kisiwa hiki kina asili ya kijangwa, kwa hivyo inakuwa ngumu kupata chakula. Kelvin anaona boti kwa mbali ndipo anapoita, lakini sauti yake inakuwa haifiki. Asubuhi ya siku ya pili inawakuta wakiwa hawajatia chochote matumboni. Afya ya Andy inaonekana kudhoofika kutokana na kosa chakula kwa muda mrefu. Basi wote watatu wanaingia kwenye boti na kuyasubiria maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kelvin anagutuka na kuona boti ya kisasa mbele yao. Anajitahidi kuomba msaada tena. Mara hii anafanikiwa. Mvuvi anafika na kumpatia maji ya kunywa mama na mwanae waliokuwa wamepoteza fahamu kutokana na madhila yale. Ndipo Kelvin anapomwelekeza kila kitu kilichojiri mvuvi huyu, huku akisisitiza kuwa wamsaidie ili amwaishe mwanae hospitalini. Ila cha kushangaza ni kuwa mvuvi huyu akasema kwamba atakuwa tayari kumsaidia ikiwa atapewa dola milioni 1 za Kimarekani. Anavurugikwa na akili na kisha anamwomba ampunguzie kiasi hiko hadi kufikia dola 40,000. Mvuvi hakukubali dau hilo, akasisitiza apewe dola milioni 1 zile zile. Kelvin akasema akifika mjini atampatia kiasi hiko akitakacho. Mabishano baina yao yanapelekea Kelvin kuanguka kwa sababu ya njaa kali inayomkabili. Na kama hilo halitoshi, mvuvi anampiga na kumzimisha kabisa Kelvin. Muda mfupi baadaye Kelvin anaamka na kujipata ndani ya boti ya wale wavuvi akiwa kafungwa mikono. Kelvin anapouliza kuhusu familia na watoto wake, mvuvi anamjibu kuwa majibu ya maswali yake atayapata wakifika mjini, pale ambapo atakuwa amekamilisha kutuma kile kiasi chote cha pesa walichokubaliana. Kelvin anamwomba mvuvi huyu asiye na huruma hata kiduchu aweze kumrejesha kwa familia yake, kama pesa yeye atampa tu, lakini mvuvi huyu hakutaka kusikia shauri hilo. Mvuvi akamtahadharisha Kelvin kuwa asijijaribu kufanya upumbavu wote ule, kwani ataipoteza familia yake na nyuma yake kuna maelfu ya visiwa. Baada ya kitambo kirefu kupita, hatimaye wanafika mjini. Kelvin kwa kuwa hakuwa na kiasi kile cha pesa, ndipo anapowapigia marafiki zake ili kusudi wamsaidie. Hata hivyo, kiasi kile kinatumwa kwenye akaunti ya mvuvi, na walipokuwa wanajiandaa kurudi kisiwani, mvuvi huyu atambulikaye kwa jina la Kabo anamfanyia umafia Kelvin na kumfungia katika chumba cha boti na kuanza kuondoka. Kelvin anajaribu kuwasha hii boti ili kusudi amfukuzie, ndipo Kabo anaporudi na kuiharibu boti hii, hata akamwacha Kelvin akiwa anazama baharini. Kelvin anafanikiwa kuuvunja mlango, hata hivyo alikuwa kajeruhiwa mguuni. Licha ya kuchoka sana, lakini alijitahidi kuogelea na mwishowe aliokolewa na meli za watalii. Kelvin anaenda polisi na kueleza yote yaliyojiri. Kwa kuwa hakutaja majina ya husika na hakuwa na ushahidi wa kutosha, wakamjuza kwamba akapumzike hotelini, halafu askari waendelee na uchunguzi. Kelvin alielekea hotelini na kufikiria jambo, na jambo lenyewe ni kuhusu sehemu ambayo wavuvi huuza samaki. Anaenda kwa askari na kumweleza juu ya jambo hili, lakini askari huyo hakumtilia maanani. Ndipo anapokodi taxi na kumuomba apelekwe kwenye soko la samaki. Anapowasili lakini anakosa kile ambacho alikuwa anakihitajia. Aidha, anapokuwa garini anapata kuona kovu katika mkono wa dereva huyo ambalo ni sawia kabisa na la mvuvi yule. Ndipo anapomuuliza kuhusu sehemu ambayo alipatiwa matibabu. Basi dereva akaendesha gari hadi hospitalini ambako Kelvin alikutana na daktari na ikawa anamwomba ampe details za yule mvuvi. Daktari alikataa katu katu, lakini mwishowe aliamua kumsaidia. Kelvin aliweza kujua jina sahihi la yule mvuvi na pia akapata anwani ya makazi yake. Alichukua kisu cha upasuaji na kuondoka. Masaa kadhaa baadaye akamvamia Kabo nyumbani kwake. Kelvin akamwomba bwana Kabo aweze kumpeleka kule kisiwani kusudi akaichukue familia yake. Kisha Kabo kwa kebei na madharau akakataa ombi hilo. Hata wakaanza kuparangana, ndipo mke wa Kabo anapowasili akiwa na mshale wa kuvulia samaki. Lakini alipofika mtoto wa kike wa Kabo ndipo Kevin anapomfanya mateka, na isivyo bahati Kabo akajipata akiuachilia mshale ule na kumuua binti yake. Lakini pia Kelvin naye alikuwa amejeruhiwa tumboni. Kabo aliyekuwa katawaliwa na ghadhabu tele akamvamia Kelvin ili amuue. Hata hivyo, katika harakati za kujilinda Kelvin alijikuta anamuua Kabo pasi na kutarajia. Baada ya hapo Kelvin alizimia na baadaye anazinduka na kujipata akiwa hospitalini kafungiwa.
Bwana Hagen anamshutumu Kelvin kwa kuwaua baba na binti yake, lakini pia anaambiwa kuwa hata ile historia ya kupotea kwa familia yake ilikuwa ni ya uongo. Hali kadhalika anawasili Brian Sweeney ambaye huyu ni balozi wa Marekani. Kisha anamwambia Kelvin kuwa kesi ishakuwa ngumu upande wao na itakuwa ni vigumu kwa yeye kuachwa huru. Muda mfupi baadaye Kelvin anafanya vurugu na kupola silaha. Anawashurutisha askari kuwa waweze kumfungulia, visivyo atawaangamiza. Basi ikawajuzu kumwachilia, kisha Kelvin akaondoka. Na baada ya hapa alienda kuchunguza taarifa za boti ya marehemu Cabo. Hakupata msaada, kwa hivyo akaiari akajiondokea. Kelvin alimpigia simu polisi aitwaye Hagen kusudi amsaidie, lakini Hagen akawa anamsisitiza Kevin aweze kujisalimisha mikononi mwa polisi, huku akimhadaa kwamba yeye anamwamini. Kevin hakutaka kusikia ambiwayo, familia kwanza, hayo mengine baadaye. Hata akakwea daladala na asijue wapi anapoelekea. Akiwa garini humo anapata kumwona mshirika wa yule mvuvi aliyepata kujifia. Bwana huyu anapomwona Kelvin anafikwa wahaka na kuchopoka garini. Kevin anamwomba mtu huyu asimame, kwani yeye hana nia mbaya dhidi yake. Amjuze tu kisiwa ambacho ameficha familia yake. Hatimaye jamaa anamwacha na kukimbia. Hamkani mambo si mswano tena, anapodhamiria kuja kumjuza ukweli tu linatokea gari na kumgonga. Oh, nusu iliyoje hii. Kelvin anafika na kumwamsha, anakuta kajeruhiwa vibaya mno. Kila akimsemesha jamaa hata kuongea anashindwa. Licha ya hilo, aliweza kumuonyesha kisiwa walichokuwamo mkewe pamoja na mtoto wake katika ramani ile. Kevin anawatisha raia hawa kwa silaha, kisha anawapora double engine speedboats na kuwaacha mahala pale. Ndipo jamaa mmoja anapowapigia simu askari wa doria na kuwajuza juu ya tukio hili. Askari ikawa anamwonya Kelvin asimame. Kwa vile Kelvin alileta ubishi, ndipo sasa alipoanza kumshambulia kwa marisasi mfururu. Kelvin anaitekenya injini ya pili ya bot, nayo kasi ya bot inaongezeka maradufu, hata akaacha kwa umbali mrefu sana. Anafika kisiwani na kuanza kumwita mkewe. Anafuata alama za miguu, hatimaye anawapata wakiwa wamelala hawajitambui. Baada ya kuthibitisha kuwa mkewe yuko hai, anampatia maji ya kunywa na anapomtizama mwanaye anakuta mapigo ya moyo yameshuka, na ndipo anapojaribu kuyashtua mapigo ya moyo wa kijana wake. Andy anaanza kupumua, anamchukua na kumweka chomboni. Anapomchukua mkewe nguvu zinamwisha, hata anaanguka na kupoteza fahamu. Mwishowe inawasili helikopta ya polisi. Bila shaka familia hii itakuwa salama. Ndipo mie nauliza, nani kama baba jamani? Na hapa ni tamati ya simulizi ya filamu hii ya kusisimua. Ni mimi msimulizi wako, Mariam Makongwa. Asante kwa kunisikiliza.